Nimefurahi sana, siku yangu ni nzuri na yenye furaha kwa sababu watu wameitika na wako hapa kwa ajili ya kufanya usaili.
Na kwa mtu anakuona kwa mara ya kwanza ukizungumzia tukio hili kubwa, kwanza lifafanue likoje na nini unataka wewe kama wewe, mpaka nimeona majaji hapa wakina Ally Kamwe, JB na wengine wengi watu mashuhuri hapa mbele.
Hapa kikubwa hapa tuna project mpya inakuja ambayo inahusiana na mpira pamoja na uigizaji. Kwa ni project gani? Naomba mkae mkimsubiri, iko chini ya carpet. Tutawaeleza, lakini sasa hivi tunafanya usaili kwa ajili ya kuandaa hiyo project. Na nina furaha sana watu wangu wamekuja kushirikiana na mimi kama mnavyoona Ally Kamwe pale JB, kila mtu yuko hapa unawaona wanashikiana na mimi kwa ajili ya kuhakikisha tunapata mtu yule sasa tunamhitaji. Mpenja yuko hapa, Godliver, Isambula, tuko wote pamoja ya.
Hongera sana. Lamata umeonekana kuwa ni mwanamke mpambanaji sana. Kwanza silaha yako kubwa kabisa ni nini haswa ambacho kinakufanya usiteteleke, uwe hapa na uendelee kupambana na kuibua vipaji vipya?
Unajua kila mtu ana goals zake kwenye maisha. Mimi nina mipango kazi, mpango kazi wangu mimi ni kuhakikisha kusupport na kuwapambania wengine. Yeah.
Ndoto yako kubwa ni nini haswa ambayo labda Watanzania wengi wanatamani kufahamu kutoka kwako?
Ndoto kubwa ni kuwasaidia watu. Mimi lengo langu ni kuvusha watu, vijana hasa. Hawa vijana wanaopambana wenye vipaji hasa, wenye talent, ndio natamani kuwapigania kuwafike sehemu nzuri ambayo wanaweza wakajitegemea wenyewe.
Mwanamke kusimama peke yake, hatujawahi kusikia makashikashi hapa na pale, lakini hatua anazozipiga mwanamke ni kubwa sana. Lamata unatajwa, kuna nani nyuma yako?
Juma lazima kuwe kuna watu jamani. Mimi na timu kubwa ya watu kuanzia Lamata Village na timu yangu nyuma, nina mameneja, nina familia wako nyuma yangu. Watu ninao ambao wananisupport kufika hapa nilipo. Siwezi kusema nimesimama mwenyewe, lakini wewe kama wewe mwenyewe lazima uwe na goals zako. Then wengine wanaishi kwenye ndoto yako. Kwa hiyo ukiishi na watu kwenye ndoto yako, maana yake mna wote kwenye ile ndoto mnaikamilisha wote kwa pamoja. Yeah.
Hebu tusikie hili kwanza. Na tuliona kwenye moja ya pati ya Mama Dangote CV kubwa, lakini pia ukasifiwa sana na mwanamuziki ambaye anadaiwa kuwa ndio namba moja wa Tanzania, Diamond Platnumz. Ukaribu wako na Diamond unaunganishwa na nini haswa, na ulijisikiaje pale alipokuwa anakusifia mbele za watu kwamba ni mwanamke mpambanaji na wa mfano?
Yeah. Mimi cha kwanza nilifurahi sana na namshukuru sana Diamond kwa kunipa ile sifa. Unajua kupewa sifa kama ile mbele za watu. Kuna watu hawamjui Lamata alikotokea. Kwa hiyo kuna mtu akiona, hey, Diamond amemwongelea Lamata, maana Lamata ana kitu gani? Nachoshukuru Mungu kwamba mimi na Diamond tumetoka mbali sana. Kuna watu hawajui kwa sababu watu wengi mengine labda kwa mitandao imeanza saa hizi mingi sana na nini. Lakini Diamond tumetoka naye mbali, tushafanya kazi pamoja sana mimi na yeye. Yaani mimi na yeye. Na Diamond mimi ndo alinikabidhi Harmonize. Ili nifanyie nisaidie naye kufanya kazi.
Eh bwana. Kabisa.
Yeah.
Na maswali mengi siku ile yalikuwa yanaibuka mitandaoni kwamba Lamata alikuwa tunajua yeye ni timu Konde kwa sababu Harmonize amekuwa anahusika sana kwenye majambo yako, hata wewe pia kwenye majambo ya Harmonize. Ulitushangaza hata sisi pia.
Hamna sasa watu ambao hawajui, mimi ujue mimi sina upande wowote. Mimi watu wote ni watu wangu. Diamond mtu wangu, Harmonize mtu wangu, kwa sababu Diamond mimi ndo introduce Harmonize na ndiye alinikabidhi, sio kunikabidhi, alinikabidhi nifanye naye kazi. Tulianza na kazi moja, kama unajua kuna wimbo unaitwa Matatizo, ndio nilianza naye kufanya naye kazi ya kwenye video. Mimi napambana na kwa upande wa video kusimamia kila kitu kiende sawa, script si nini vitu vyote. Yeah. Akaniambia Lamata na msanii wangu mpya huyu hapa, naomba umsaidie. Kwa sababu yeye pia alikuwa tayari ana timu anaanza kufanya kazi. Kwa sababu mimi pia nimefanya naye kazi nyingi huko nyuma ya.
Ni ngumu kiasi gani ama rahisi kiasi gani kukusanya hii meza ya majudges hapa na mwana Ally Kamwe, watu wa michezo hapa na mwana watu wa movie, kuna producer mwenzako pia JB. Uliwezaje Lamata Village JB naye na production zake kuja kuhusika kwenye mchongo wako Lamata?
Unajua sisi tunaishi vizuri, watu ambao hawajui kama sisi tunaishi vizuri. JB mimi ni kaka yangu, tunaishi vizuri, amenisaidia, amenifundisha, ni mtu ambaye namuheshimu sana kwenye kazi zake anazofanya. Yeye akiwa na jambo lake ananiambia na mimi nikiwa na jambo langu ninamwambia. Sasa watu ndio hivyo hawajui. Alafu mimi kama Lamata Village napenda kuishi na kila mtu vizuri. Hawezi kushindwa kuja kwenye kusupport kwa jambo lako.
Lamata ni Madam CEO na ni mmoja kati ya watu ambao wanaibua vipaji vingi sana, lakini yeye huwa anakaa kawaida kabisa. Unaweza kukuta msanii ambaye kanyanyuliwa na Lamata akawa anavimba kuliko Lamata. Hii kwako umeitengenezaje?
Tabia ni tabia ya mtu. Ukiwa yani tabia yako ndio inakutengeneza. Ulilelewaje kwenye familia na unaishije? Mimi Lamata utakayeniona hapa ndio Lamata yule ambaye mtu alimuona miaka 10 iliyopita, ndio Lamata yule alimuona miaka 20 iliyopita. Kwa hakuna kinachobadilika zaidi ya mazingira tu, lakini moyo wangu, tabia yangu na heshima yangu iko pale pale.
Ukikaa na wasanii huwa unawafundisha nini tabia za kubadilika?
Nawafundisha, ndio maana LAMATA Village unaona kabisa ni familia, ndio maana unaona kama familia. Kila sehemu wanapenda kuwa wengi, na sisi ni familia. Kwa kila mtu hapa anakuja na tabia zake, kwa hiyo ninawatengeneza. Yeah.
Tumalize na hili kwangu, kwa upande wangu. Umekaa na Diamond akakuintroduce Harmonize, mkafanya kazi kwa pamoja, Harmonize, Diamond. Tabia zao hawa kwenye ufanyaji wa kazi wewe unazipima kwa vipi? Lakini wakoje kwa upande wako ukifanya nao kazi, kufanya kazi na Harmonize, kufanya kazi na Diamond, wapi unapata wepesi na ni wepesi gani?
Hamna, siwezi kuelezea hivyo, yaani nani napata naye kazi sio hivi, hapana, ila wote wanafanya kazi vizuri, wote wanapambana na kila mtu ana jitihada ya kufikisha ndoto zake. Jamani, watu wanapambana. Hey, sio kawaida, yaani wanapambana sana.
Sahihi kabisa.
Yeah, wanapambana.
Sawa, mimi kwa kumalizia Lamata, wewe ndio ukaendelea na shule yako ya ujaji pale. Unatamani hichi ambacho umekifanya leo kitengeneze alama gani kwenye historia ya maisha ya sanaa Tanzania?
Mimi nataka niache legacy, nataka niache alama kubwa kwenye film industry na sasa hivi nakuja pia kwenye urembo. Na huko mbele mtasikia jambo lingine la tatu linakuja, nitawaeleza, lakini nataka kuacha tu historia. Mimi natamani hata leo nikifa, yaani nikifa nisife mimi, yani nikafa mimi na jina langu na brand yangu kila kitu. Nikifa leo nife mimi, mimi kama Lea, lakini Lamata Village ibaki milele. Kama unavyoona kuna anniversary, sijui nini university, sorry university, kuna si Disney hizo. Hivyo ziko mpaka walikuwa walioanzisha walikuwa wapo, sio wameshakufa. Lakini natamani Lamata Village ibaki alama maisha yote.
Vitu gani vitatu ambavyo hatuvijui kwa Lamata?
Nitasema siku nyingine jamani, watu nakosa uondo kuona watu nani pale.
Lamata, mimi swali la mwisho ni kwamba ulizungumzia kwamba hichi unachokifanya ni kwa ajili ya nchini hapa, lakini pia kimataifa, kwenda kimataifa. Maono yako miaka 5 10 inayokuja, kwa unachokifanya kwenye uigizaji, sanaa, hata kwenye Miss Tanzania, maana sasa hivi wewe ndo unaishikilia hati mwenyewe, unaona wapi?
Mimi naona mbali na ninaona kabisa Lamata Village ikienda international, sio Lamata Village tu. Naona industry ya film Tanzania yote ikikua sana. Yaani baada ya miaka 5 tutakuwa mbali sana, tuombe Mungu inshallah uhai na afya.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.